Naitwa Luka Negesi, diwani wa kata Msasani. Namshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Askofu Gwajima na mkurugenzi wetu wa TARURA kwa kuja kutembelea kata yetu ya Msasani na kuona barabara ambazo tutakuja kuboresha na kuweka viwango vya juu. Leo tumepita katika barabara za kwa Mpanda, Bonde la Mpunga, tumepita barabara ya Rutamba na Sierra mpaka kufika hapo kwenye eneo la Zanati, na tunaomba sana ushirikiano huu uendelee na tuweze kujenga, kuboresha hali ya mazingira ya wananchi wetu ili waone kweli juhudi ya serikali yetu kama tunajali na tunaboresha hali ya maisha yao.
Maeneo haya kwa Mtamba na hizi barabara tulizopita, kusema kweli huwa zinajaa maji na zinaleta usumbufu sana kwa wananchi. Sasa mkurugenzi mkuu wa TARURA amekuja mwenyewe kujionea hali halisi. Ana dhamiri njema ya kuisaidia serikali, kusaidia chama na kusaidia wananchi wa hapa. Mimi pamoja na diwani wa eneo hapa na viongozi wa chama, mwenyekiti wa Msasani, katibu wa Msasani na wengine, tumepita kwenye maeneo, tumeona hali halisi. Tunayo dhamiri ya kutengeneza barabara hii. Dhamiri yetu ni thabiti kabisa. Naomba wananchi mtupe muda kidogo. Mkurugenzi ameona na sisi tumeona, tutazitengeneza barabara hizi barabara.
Ni mratibu wa miradi ya DMDP kwa hapa Dar es Salaam, lakini nimekuja kufuatia maombi ya Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani ili kuona barabara ambazo zinatakiwa kupewa kipaumbele katika utekelezaji wa mradi wa DMDP phase ya pili. Kwa hiyo tumeona, na kwa kuwa zipo nyingine tutarudi kwa ajili sasa ya kuzifanyia vipimo na kuamua sasa ipi ianze na ipi ifuatie. Kwa hiyo utekelezaji utaanza.
Naitwa Abdulwahid Salum, katibu wa CCM kata ya Mikocheni. Lakini namshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe, Mheshimiwa Josephat Gwajima, leo hii anatembelea barabara za kata ya Mikocheni zile zenye kuleta matatizo makubwa, na amekuja ameziona, na tunashukuru amekuja na mkurugenzi wa DMDP ili kuja kuziangalia hizi barabara na kuzipatia ufumbuzi. Kwa hivyo tunashukuru Mheshimiwa, umeupiga mwingi sana, na hizi barabara zitakapokuwa zimefanyiwa kazi tayari zitakuwa zimetusaidia watu wa Mikocheni ili na vile vile na kukatisha kwenda katika barabara kubwa. Kwa hivyo tunakupongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kata ya Mikocheni CCM. Kuna barabara nyingi ambazo zinahitaji, lakini leo Mheshimiwa mbunge amekuja kuzitembelea zile tatu ambazo zenye kutoa matokeo mazuri. Yaani kama hizo zitakuwa zimetengenezwa tayari kata ya Mikocheni au wananchi wa Mikocheni. Kwa mfano tumepita barabara ya Chama, kutoka Chama kuja kuungana hii na Shoppers. Ile ina watu wengi na ile pia inatoa yani kukatisha kwa gari nyingi sana. Lakini vile tumekuja kuiangalia barabara ya Kiko kutoka barabara kuu kuja kutokeza katika barabara ya kwenda Rose Garden. Lakini tumekuja hii leo Bima Road kutoka pale Mikocheni B tunakuja kutokeza hivi viwandani. Kwa hiyo hizi barabara ni barabara kubwa ambazo zinatumika sana na magari.
Kuwatengenezea watu barabara. Leo tumetembelea barabara muhimu sana, barabara ya Chama, barabara ya Kiko na barabara ya Bima ambazo ziko kwenye kata ya Mikocheni. Diwani wetu wa kata ya Mikocheni amekuwa akifanya bidii sana na uongozi wa chama wa kata kuzisemea hizi barabara. Tumekuja kuziona ili tuziweke kwenye mpango wa fedha ujao. Na bahati nzuri mtendaji mkuu wa TARURA ambaye pia ni katibu wa mradi wa DMDP hapa Dar es Salaam, naye amekuja kujionea hali halisi. Kwa hiyo wananchi tutaziweka katika mpango wa fedha ujao ili barabara hizi zijengwe: Kiko, barabara ya Chama na Bima. Asanteni sana wananchi.
Kupata ile listi ya barabara ambazo zinaonekana zina mahitaji makubwa ili tuweze kuziingiza kwenye mpango wa mradi wa DMDP ambao unategemewa kuanza mwakani. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuziangalia, kuzitathmini na kuziingiza kwenye mpango.